Uchambuzi wa kitabu cha Getting Result, The Agile Way, au mbinu za kuwa na matumizi mazuri ya muda na kupata ufanisi mkubwa. Uchambuzi huu wa kitabu hiki umefanywa na Mwalimu Musa J. Kihengu. Na kitabu hiki kinaanza kwa kusema kwamba kama kuna kitu kimoja ambacho kila mtu anapigania kwenye maisha haya ni kuweza kutumia muda vizuri na kupata matokeo bora, kuwa na ufanisi mkubwa kwenye shughuli mbalimbali. Matumizi mazuri ya muda kwa sasa imekuwa ni changamoto kutokana na kuongezeka kwa mambo yanayohitaji muda wetu, huku muda ukibaki ule ule. Kumekuwa na mifumo mingi ya matumizi ya muda, lakini bado wengi wanashindwa kudhibiti muda wao na kupata matokeo bora. Hapa ndipo mwandishi J.D. Mia alipoona kuna kitu hakipo sawa na kuandika kitabu ambacho ametushirikisha mfumo wake wa matumizi bora ya muda ambao umemwezesha kupata matokeo bora kwenye shughuli zake. Karibu tujifunze kwa pamoja mbinu bora za kudhibiti muda wetu na kuweza kupata matokeo bora. Kinachotenganisha wanaofanikiwa na wale wanaoshindwa ni namna wanavyoweza kwenda na mabadiliko. Hii ni sheria ya asili kwamba kila kitu kinabadilika, hakuna kitu kinabaki kama kilivyo milele. Wale ambao wapo tayari kubadilika kadri mazingira yanavyobadilika ndio ambao wanaweza kufanya makubwa. Ili kuweza kuwa na ufanisi mkubwa kwenye chochote unachofanya katika maisha yako, unahitaji kuyachukulia maisha yako kwenye mlinganyo. Na mlinganyo huo umeundwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni akili, cha pili ni hisia, cha tatu mwili, cha nne fedha, cha tano kazi, cha sita mahusiano na cha mwisho ni burudani. Ni lazima kila eneo ulipangilie vizuri ili kuweza kuwa na maisha bora. Katika dunia hii ambayo inabadilika kwa kasi sana, uwezo wako wa kujifunza na kutumia yale uliyojifunza katika kufanya mabadiliko ndiyo silaha pekee ya kukufikisha kule unakotaka kufika. Hata kama kwa sasa unajua vitu vizuri kiasi gani, kadiri muda unavyokwenda vitu hivyo vinakosa thamani. Agile ni ule uwezo wa mtu kwenda na mabadiliko yanayotokea. Unachohitaji kujua katika kutumia vizuri muda wako na kuongeza ufanisi ni yale matokeo unayotaka kuyapata. Kufanya kazi muda mrefu sio kipimo cha ufanisi, bali kipimo ni matokeo unayopata. Je, ndiyo kile ambacho ulikuwa unataka? Kwa kujua matokeo unayotaka na kuyapangia vizuri jinsi ya kuyafikia, utaweza kutumia muda wako vizuri katika kuyafikia. Katika kupanga matumizi mazuri ya muda wako, nenda na sheria ya vitu vitatu. Vitu hivi vitatu ni yale matokeo ambayo unataka kuyapata kwenye maisha yako na shughuli zako. Nafuata utaratibu huu. Kila mwanzo wa wiki, andika mambo matatu ambayo unataka kukamilisha kwenye wiki hiyo. Mwisho wa wiki, fanya tathmini ya wiki nzima. Yapi umekamilisha, yapi umeshindwa na mambo gani umejifunza kwenye wiki yako. Kila siku asubuhi, andika mambo matatu unayotaka kukamilisha kwenye siku yako. Haya ndiyo mambo muhimu na unahakikisha unayafanyia kazi. Mwisho wa siku, fanya tathmini kuona yapi umekamilisha na yapi yamekushinda. Pia jiulize ni nini umejifunza. Kuna mambo matatu ya kila mwezi na mambo matatu ya kila mwaka. Kushindwa siku moja haimaanishi kwamba maisha yako yamefika mwisho. Kama mipango yako ya siku haikwenda vizuri, ianze siku nyingine na mipango ya siku hiyo mpya. Usitumie siku ambayo haikuwa nzuri kuharibu siku nzuri. Anza kila siku mpya ukiwa na matumaini mapya na mipango mipya. Usisubiri mpaka uwe na hamasa ndio uanze kufanya kitu, bali anza kufanya kitu na hamasa itakuja. Kama utasubiri mpaka hamasa ije, hutaanza kufanya na hutaweza kuwa na matokeo bora. Panga ratiba yako na anza kufanya. Mara zote nenda na sheria hii ya mambo matatu. Kwanza, do it. Fanya bila kujali unafanya kwa usahihi au la, wewe fanya. Pili, review it. Fanya tathmini na mapito kwa kile ambacho umefanya. Jua ni wapi umefanya vizuri na wapi hujafanya vizuri. Tatu, improve it. Baada ya kufanya mapitio, boresha yale maeneo ambayo hayapo vizuri. Ukitumia msingi huu mara zote, utakuwa mtu wa kufanya na utapata matokeo bora kuliko yule ambaye anasubiri mpaka awe na hamasa ndiyo afanye. Tenga muda maalum wa yale mambo ambayo ni muhimu kwako. Kuwa na muda maalum wa kulala na kuamka. Kuwa na muda maalum wa kufanya kazi ambayo kwenye muda huo huhitaji usumbufu, na pia kuwa na muda maalum wa kupumzika. Katika kila muda unaotenga, kuwa na kiwango cha juu maximum na kiwango cha chini yani minimum. Hii mlinganyo sahihi kwenye kila eneo la maisha yako. Bila hivyo, utakuta baadhi ya maeneo yanapata muda mwingi na mengine yanapata muda mdogo au yanakosa kabisa. Kuna rasilimali tatu muhimu unazohitaji katika kuongeza ufanisi wako kwenye kile unachokifanya kwenye maisha yako. Kwanza ni muda. Muda ni rasilimali ghali sana. Hii huwezi kupata ya ziada na hivyo unahitaji kuitunza sana. Kama una muda, huwezi kufanya kile ambacho ni muhimu. Na muda huwa haupatikani bali unatengenezwa kwa kuacha vitu fulani ili kufanya vitu vingine. Pili ni nguvu. Mwili wako ndio unaotumika kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Kwa bahati mbaya, miili yetu sio mashine, huwa inaishiwa nguvu na kuchoka. Unahitaji kuweza kudhibiti matumizi ya nguvu zako, kujua ni wakati gani huwa una nguvu sahihi sana ili kufanya yale majukumu yanayohitajika nguvu na umakini wako. Tatu ni mbinu. Matokeo bora yanatokana na mbinu bora. Kama una muda wa kutosha na nguvu nyingi, unaweza kupata matokeo mabaya kama mbinu zako sio nzuri au sio sahihi. Unahitaji kuwa na mbinu bora zitakazokuwezesha kupata matokeo unayotaka. Sasa, ili kuwa na matumizi mazuri ya muda wako, ni lazima uweze kudhibiti nguvu zako. Kila mtu ana muda wake kwenye siku ambapo anakuwa na nguvu nzuri za kufanya kazi. Kuna muda ambao watu wanaotumia asubuhi kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Yaani kuna muda ambao mzuri kwa ajili ya asubuhi kwa watu fulani, na kuna muda ambao ni mzuri kwa watu wengine wakati wa usiku. Jua muda wako vizuri, au jua muda wako mzuri ni upi ambapo ukifanya kazi unapata matokeo bora sana. Tenga muda huu na ulinde sana. Hakikisha hakuna kinachokuondoa kwenye kazi zako kwa muda huo. Ili kuweza kudhibiti nguvu zako vizuri, unahitaji kufanya kitu ambacho unakipenda. Kwa kufanya kitu ambacho unakipenda, muda wote unakuwa na hamasa ya kuweka juhudi zaidi na hivyo kuweza kujisukuma hata kama unajisikia kuchoka. Lakini kama unachofanya haukipendi, hata nguvu kidogo ulionayo inapotea kabisa na kila mara utapata sababu ya kwa nini usifanye. Wekeza muda mwingi kwenye yale maeneo ambayo uko imara kuliko yale maeneo ambayo una udhaifu. Kila mtu kuna maeneo ambayo yuko imara na kuna maeneo ambayo yuko dhaifu. Wengi hukazana kufanyia kazi madhaifu yao, na hapa ndipo mambo yanapoharibika kabisa, kwa sababu wanakuwa na madhaifu imara. Wewe fanyia kazi yale maeneo ambayo uko imara, na yale ambayo uko dhaifu, tafuta mtu anayeweza au unayeweza kushirikana naye. Unahitaji kuwa na mfumo wako wa ufanyaji kazi na uendeshaji wa maisha yako. Usiwe mtu wa kusubiri matukio ndipo uchukue hatua. Ukiwa mtu wa matukio, huwezi kupata kile ambacho unakitaka. Tengeneza mfumo ambao utakuwa unaofuata kila siku kwenye shughuli zako za maisha yako. Kwa kuwa mfumo unapunguza muda ambao ungepoteza kwa kuanza kufikiria ni jinsi gani uipeleke siku yako. Watu wengi wamekuwa wakifikiria kwenye ukubwa na wingi. Hivyo hukazana kufanya mambo mengi kwa siku, na wakija kuangalia mwisho wa siku hakuna cha maana walichokamilisha. Ndogo ni bora. Sasa ili kuepuka kupotezwa na huu wingi, wewe panga mambo matatu muhimu unataka kukamilisha kwa siku. Utakuwa na mambo mengi Wewe orodhesha yote, halafu chagua yale matatu ambayo ni muhimu sana, yafanye hayo kwanza. Na kama ukiyakamilisha na bado kawa na muda, unaweza kutumia kufanya chochote unachotaka. Ili kukamilisha yale matatu ya msingi kwanza. Ila kamilisha yale matatu ya msingi kwanza. Ili kupata matokeo bora, jua yale maeneo muhimu na shughuli muhimu unazohitaji kufanya wewe. Ili kupata matokeo bora, jua yale maeneo muhimu na shughuli muhimu unazohitaji kufanya. Sio kila kitu ni muhimu kwako, na sio kila unachotaka kufanya kitakuletea matokeo unayotaka. Kuna mambo mengi unatakiwa kuiepuka, ndiyo maana unahitaji kujua yapi ni muhimu yanayostahili muda wako. Endesha uendeshwa. Unaweza kuiendesha siku yako au siku inaweza kuendesha wewe. Unaiendesha siku yako pale unapokuwa umepangilia siku nzima na kufuata mipango yako. Unaendeshwa na siku yako pale ambapo haujaipangilia siku yako, na hivyo kujikuta unafanya kila kinachotokea mbele yako. Wale wanaoendesha siku zao ndio wanaokuwa na ufanisi mkubwa na kuweza kupata matokeo bora. Wanaoendeshwa na siku zao huwa wanaishia kusukuma tu siku. Kuwa na mfumo wa kuianza na kuimaliza siku yako. Kuwa na mfumo wa kuianza na kuimaliza siku yako. Ili kurahisisha siku yako, tumeona unahitaji kuwa na mfumo wa jinsi siku yako itakavyokwenda. Hapa pia unahitaji kuwa na mfumo wa jinsi unavyoanza siku yako na kuimaliza. Unavyoanza siku yako ni pale unapoamka. Kuwa na kitu ambacho kila unapoamka unakifanya. Hapa unajengea mwili wako tabia na inakuwa rahisi kwako kuamka na kufanya mambo yako. Pia mwisho wa siku yako kuwa na utaratibu ambao utaandaa mwili wako kupumzika. Swali la siku. Kila siku unayoimaliza jiulize maswali haya manne muhimu. Swali la kwanza, je, nimejifunza nini siku ya leo? Usikubali siku yako ipite bila kutafakari kile ambacho umejifunza. Na kuna vitu vingi sana vya kujifunza kila siku. Swali la pili, nimeboresha nini leo? Usifanye kila ambacho ulifanya jana kwa mtindo ule ule, na wala kesho usifanye kama uliofanya leo. Kila siku boresha, hata kama ni kidogo sana. Baada ya muda utakuwa umefanya mabadiliko makubwa. Swali la tatu, nimefurahia nini leo? Hata kama siku imekuwa ya changamoto kiasi gani, lazima kuna kitu ambacho utakuwa umekifurahia kwenye siku yako. Kila siku jiulize swali hili na utajikuta unafurahia maisha yako sana. Swali la nne, ni jambo gani jema nimefanya leo? Kila siku hakikisha kuna jambo jema umelifanya. Hakikisha kuna mtu umemsaidia ambaye hawezi kukulipa wema wako. Hata kama ni kidogo kiasi gani, wewe fanya. Maswali haya manne yatakusukuma uiendee siku yako kwa maandalizi mazuri ili upate majibu mazuri mwisho wa siku. Jiulize maswali haya na ishi kwa njia ambayo utapata majibu bora kila siku. Tenga muda dharura. Japokuwa utapangilia siku yako kabla ya kuianza, usipange kila muda wa siku yako, bali acha muda ambao utatumia pale mambo yatakwenda tofauti na ulivyopanga. Kupanga haimaanishi kwamba kila kitu kitakwenda unavyotaka, hasa pale unapotegemea au kushirikiana na wengine. Ili kuepuka kuangushwa, weka muda wa ziada ambapo unaweza kutumia kufanya chochote kitakachojitokeza kwenye siku yako. Mambo muhimu sana kuzingatia kwenye mlinganyo wa maisha yako. Kwanza, pata muda wa kutosha kupumzisha mwili wako. Pili, kula kwa afya na ufanye mazoezi. Tatu, jifunze kila siku ili kupanua akili na mawazo yako. Nne, jifunze kuzielewa na kudhibiti hisia zako. Usifanye maamuzi kwa hisia. Tano, boresha mahusiano yako na wale wanaokuzunguka. Sita, fanya kazi ambayo unaipenda na ifanye kwa ubora wa hali ya juu. Saba, jijengee nidhamu ya fedha, matumizi yako yawe madogo kuliko kipato chako. Nane, jijengee nidhamu ya matumizi mazuri ya muda wako. Mafanikio yako kwenye maisha yanaanza na jinsi unavyoweza kutumia vizuri muda wako. Hakuna mtu anayeweza kupata muda wa ziada kwenye siku yake, Lakini kila mtu anaweza kupanga vizuri matumizi yake ya muda na akapata matokeo bora. Kuwa tayari kubadilika pale mambo yanapobadilika. Na jifunze kila siku huku ukitumia yale uliyojifunza kuboresha zaidi kazi zako na hata maisha yako kwa ujumla. Kufikia hapa ni mwisho wa uchambuzi wa kitabu chetu cha siku ya leo. Na mwandishi au mchambuzi wa kitabu cha GETTING RESULT THE AGILE Way ni Musa J. Kihengu. Lakini vile vile kama utahitaji soft copy ya kitabu hiki, usiache kuweza kucomment kwa kuweza kuacha email yako, na mimi nitakutumia kitabu hiki cha GETTING RESULT THE AGILE Way uweze ukisoma. Kitabu ni kizuri, kina pages 375, lakini unaweza kuangalia mbinu ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kusoma na ukajifunza vitu vingine zaidi ya uchambuzi huu ambao umeweza kusikiliza katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel. Ningependa kusisitiza subscribe katika channel yetu. Kuna mafunzo mengine na uchambuzi mwingine ambao tutazidi kuleta katika YouTube channel yetu ili uzidi kujifunza. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.